Hii gari inasumbua kweli. Sijui mafundi watanisaidia au nishanichosha kabisa hii gari.
Ah.
Barabara nzima yani nimehangaika sana. Sijui ina shida gani.
I say. I say pole sana.
Pole sana.
Magari nzuri hivi. Ngoja tuangalie basi.
Hem, fungua boneti tuangalie. Kijana changamka bana.
Nishaifungua.
I say pole sana bwana. Na umekuwa na shida kwa muda gani sasa hivi?
Ni wakati tunakuja tu huku njiani, unajua tena barabara si ni mbovu. Sasa hii gari nimechoka kabisa kwa sijui.
I say pole sana bwana. Lakini bosi unaleta shida yote hapa.
Ngoja tuangalie mafuta. Happy. Leta mpira tuone shida ni nini. Unajua mambo mengine lazima tuyashughulikie tu kwa umakini.
Sioni shida yote kabisa. Shida tungeiona tu kabisa. Maana sioni.
Kijana,
Naam mzee.
Huna mafuta sahihi. Mafuta hayo uliyoweka yamechakachuliwa. Ndio maana tunasema vitu rahisi mara nyingi vitakuja kugharimu baadaye. Mafuta yako yamechakachuliwa, ndio yamesababisha shida hii uliyoipata sasa.
Ndiyo, nakumbuka. Sio muda mrefu nimejaza ya mafuta. Lakini nakumbuka kwamba kwa sababu hii ni diesel, nimeweka mafuta kidogo tu ndani. Yawezekana yale mafuta ilikuwa na maji mzee. Unajua tena diesel mzee, bei imepanda. Si unajua magari kama kidogo tu, si unajua.
Kwa hiyo uliweka na maji kidogo. Hiyo ndio imesababisha matatizo haya. Pole sana.
Vitu vingi ni gharama siku hizi. Nilitaka baskeli mpya lakini wai ni gharama, amesema babangu.
Ni kweli kabisa mjukuu wangu. Una akili wewe. Ndio maana nakupenda. Sasa pokea.
Naam.
Kalete tenki lile, pipa lile dogo, alafu utoe hayo mafuta, tutaweka mafuta mengine.
Sawa, sawa.
Sasa mzee, ukiyatoa nitaendaje?
Ndio maana nisema vitu vya rahisi vinagharimu baadaye. Kwa hiyo lazima tuweke mafuta mengine nayo utayalipia.
Ah, sawa mzee.
Siku nyingine usirudie kosa kama hili.
Ndio.
Hakikisha unaweka mafuta sahihi, mafuta ambayo yana kiwango, ambayo hayajachakachuliwa. La sivyo utaharibu gari yako.
Ah, okay. Sawa mzee.
Njooni bana niwaonyeshe kitu cha maana hapa.
Kuna nini tena mzee?
Kuna nini humu? Ni mabuti humu?
Subiri. Kijana, hebu nisaidie kuweka buti yangu vizuri hapa.
Sawa mzee. Sawa baba.
Sawa kabisa.
Hapo?
Maficha nini kwenye buti?
Hapo hapo. Kama nilivyowaambia kwamba kama vile gari inavyohitaji petroli nzuri ambayo haijachakachuliwa, ndivyo mwili wa mwanadamu pia unahitaji chakula bora.
Ndiyo, nafahamu hiyo. Siku moja wiki iliyopita nililala sana, sikupata muda wa kula kifungua kinywa kabla ya kwenda shule. Kwa hiyo nilikuwa nikilala kwenye masomo na sikuweza kufikiri vizuri.
Unasema kweli kabisa, chakula ni muhimu sana, tena chakula bora.
Ndio. Napenda kula, vile vile napenda kulala.
Basi ngoja niwaonyeshe vitu vizuri. Niliwaambia kwamba mwili unahitaji chakula bora.
Ndio.
He?
Unaona?
Kuku.
Unapokula chakula unahitaji upate protini.
Ndio. Sawa kabisa.
Protini inapatikana katika nyama kama kuku hivi.
Okay.
Halafu nyama ya ng'ombe, mbuzi, maharage, hiyo ni protini. Vile vile unatakiwa ule chakula kama cha vitamin ambao ni matunda.
Nani?
Unaona hizi ni nyanya. Wengine hawajui kama ni matunda, lakini tunapopikia tena ni matunda, alafu unaweza kaila.
Nyanya. Hivi mzee, nyanya ni tunda?
Ah, sijui.
Ni tunda. Halafu pia unatakiwa ule chakula cha wanga. Unaona? Chakula cha wanga huu ni mchele. Unaona?
Okay. Mchele.
Unaona ulivyo mzuri.
Mbona mimi nauomba?
Kwa hiyo ukila mchanganyiko wa vyakula hivi, vitamin, protini na wanga, unakuwa umekula chakula bora na inakuwa chakula chenye afya kwenye mwili.
Ndio. Okay. Ndio.
Mmenielewa eh?
Ndio baba.
Ndio.
Sasa kijana wangu nafikiri kwa sababu umeelewa somo, hebu tufunge sasa hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Aha, kijana wangu.
Ndio mzee wangu.
Pokea.
Naam.
Unasemaje kijana wangu?
Sasa gari yako iko safi kabisa.
Naam. Ndio.
Nimeshabadilisha ile diesel ilikuwa chafu, nimeweka iliyo safi yenye ubora kiwango cha juu.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa.
Lakini sasa mara mbili usirudie kufanya nini?
Ndio. Ndio.
Kuchanganya na maji.
Nimejifunza somo leo.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante kijana wangu.
Haya.
Kwa nini tunakula chakula? Kwa nini sahani twachafua?
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 27.
Kila mtoto ana haki ya kula, kuvaa na kulala vizuri.
Chakula bora ni kama mboga za majani, nyama, matunda na kuku.
Chakula bora ni chakula kinacholeta afya na nguvu katika miili yetu. Mfano wa chakula bora ni kama wanga, fati na protini.
Chakula bora ni kama mayai, kama nyama ya kuku, kama nyama ya ng'ombe. Chakula bora ni kama ugali na nyama na samaki na matunda yote.
Chakula bora ni chakula kinachotupa nguvu na afya.
Chakula bora kama kuku, mboga, ugali au maziwa.
Chakula bora ni kile chakula kinajenga mwili kama samaki, maziwa na mayai.
Chakula bora ni kama maharage, ugali, nyama, mchicha.
Nakula chakula bora ili nipate afya nzuri na kuishi maisha mazuri.
Tunatakiwa kula chakula bora ili tupate afya na kinga mwilini.
Tunakula chakula bora tupate nguvu na akili.
Tunatakiwa tule chakula bora kwa sababu ina hali nzuri.
Tunakula chakula bora ili tuweze kupata protein kwenye mwili.
Tunakula chakula kwa afya nzuri. Tunakula chakula bora ili tupate afya mwilini.
Ninawashauri watoto wenzangu wale chakula bora na kupate nguvu na afya nzuri.
Tusile pipi kwa sababu zinaozesha meno.
Unajua, mtu pia anahitaji neno la Mungu kama chakula.
Chakula unamaanisha nini? Huwezi kula Biblia.
Uko sawa kabisa mjukuu wangu, lakini na maana hii, kama vile ambavyo gari inahitaji petroli safi ambayo ni bora, haijachakachuliwa, yani haijachanganywa na maji, vile vile mwili unahitaji chakula bora ambayo ni vitamin, wanga na protini. Nafsi zetu pia zinahitaji chakula ambacho ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha roho na ni chakula cha nafsi zetu. Tukiwa na neno la Mungu katika mioyo yetu, tunakuwa na nguvu ya kusonga mbele katika imani.
Sawa, sasa nimeelewa.
Vile vile watu tunahitaji kuomba. Maombi ni muhimu sana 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 katika maisha. Tukiwa waombaji, nafsi zetu zinapata nguvu na roho zetu zinapata nguvu, na pia Mungu hujibu maombi. Anaweza kutujibu mahitaji yetu yote kupitia maombi.
Unamaanisha kuwa ni lazima tuombe kila siku? Naweza kuomba kwa Mungu anisaidie kwa kazi ninazopewa shuleni kufanya nyumbani. Wakati mwingine zinakuwa ngumu na haiwezekani.